Mwalila e, mwalila e, mwalila tate. Mwalila e, mwalila e, mwalila tate. Ezi bandulenge nyuma ndala mana ni wile e, mwalila tate. Mwalila e, e, mwalila tate. Mwalila e, mwalila e, mwalila tate. Ezi bandulenge juma ndala mana ni wila e, mwalila tate. Mwalila e, mwalila e, mwalila tate. Mwalila e, mwalila e, mwalila tate. Ezi bandulenge juma ndala mana ni wila e, mwalila tate.
Tunaianza safari yetu ya kuelekea kwenye hamasa letu la bonanza na utoaji wa damu salama. Lakini safari hii ni ndefu. Safari hii ina vikwazo vya hapa na pale. Jamii inaelewa ndivyo sivyo. Kwa hiyo nyie lengo lenu kubwa ni kwenda kuhakikisha kwamba jamii mnaipa elimu ya kutosha na muisemee jamii kwamba siku ya tarehe 28 ya Jumapili mwezi wa 11 ndio siku ya bonanza la umoja wa vijana, na inatakiwa jamii ije ishiriki kwa pamoja na utoaji wa damu salama. Naombeni kila la heri katika safari yenu, mkatoe elimu vizuri, muhamasishe vizuri. Mnamo siku ya tarehe 28 wajitokeze kwa wingi, na watakeni kila la heri katika msafara wenu huu. Asanteni sana.
Mwalila e, mwalila e, mwalila tate. Mwalila e, mwalila e, mwalila tate. Apenzi bandulenge juma ndala mana ni wila e, mwalila tate. Mwalila e, mwalila e, mwalila tate. Mwalila e, mwalila e, mwalila tate. Apenzi bandulenge kongo biru mana ni wila e, mwalila tate. Mwalila e, mwalila e, mwalila tate. Mwalila e, mwalila e, mwalila tate. Apenzi bandulenge kongo biru mana ni wila e, mwalila tate. Mwalila e, mwalila e, mwalila tate. Mwalila e, mwalila e, mwalila tate. Apenzi bandulenge kyukala mana ni wila e, mwalila tate. Mwalila e, mwalila e, mwalila tate. Mwalila e, mwalila e, mwalila tate. Apenzi bandulenge kyukala mana ni wila e, mwalila tate. Mwalila e, mwalila e, mwalila tate. Mwalila e, mwalila e, mwalila tate. Ndulenge nyelwa mweyo mana wila e, mwalila tate. Mwalila e, mwalila e, mwalila tate. Mwalila e, mwalila e, mwalila tate. Apenzi bandulenge nyelwa mweyo mana ni wila e, mwalila tate. Ate mwalila e, mwalila e, mwalila tate. Mwalila e, mwalila e, mwalila tate. Apenzi bandulenge bora salama mana ni wila e, mwalila tate.
Wewe kamatia ndinga hii hapo.
Baba ndio umeweka dusko kweli.
Hiyo inakutosha wewe mtoto wa kiume. Wenyewe kitonga stolo wewe, afu atakujazwe kombe zima.
Ah, wewe tena.
Piga na andazi moja na nusu.
Baba, andazi yenyewe. Konki.
Andazi ujazo uongo, unasifia tu. Wewe vya kwako unakimbiza kwenye kamari, vyangu unakula.
Andazi nyama.
Wewe piga hivyo hivyo.
Wazee wa kamati.
Ah, faza parako.
Hawana, naona mnapata vitu vyenu.
Kama kawaida.
Nakuona. Karibu faza paroko.
Asante.
Napata vitu vyetu kidogo. Si unajua jua linawaka, lazima kidogo kitu cha bashita kihusike.
Hivi nimepata taarifa.
Tangazo lipi tena?
Tangazo gani tena faza paroko?
Kuhusu zoezi la uchangiaji damu.
Hapana, wewe mwenyewe unajua sisi hatushindi nyumbani. Tutapata wapi hizo taarifa? Eh?
Ni tarehe 28 hapo linafanyika. Kwa hiyo tunahitajika tujitokeze kwa wingi ili kuchangia damu. Tofauti tofauti.
Kwani pointi yako unamaanisha yani uchangiaji damu na sisi tukachangie damu, si ndio?
Alafu muulize yeye ashakusikia wapi sisi tumetoka hapa tumeenda sehemu tumechangiwa damu au tumechangia damu?
Za paroko. Hakituwezekana. Yaani mimi kabisa nitoe miguu yangu niende pale nikachangie damu kwa ajili ya kuwanufaisha watu. Hizi damu tunatoa watu wananufaika, wanapiga pesa, maisha yanaenda. Alafu mimi niende tu. Wanatumezesha ujinga, tuamini tunachangia watu wakati wanafanya biashara. Itanisaidia nini mimi? Mimi si umwi.
Kweli?
Mwaka mzima niko nganga anga ngingi ngingi.
Hiyo itawasaidia ndugu zako, wewe mwenyewe pamoja na wapendao, lakini pia itasaidia kuokoa watu wengine. Tambua kuwa tutapokuwa na damu nyingi, hata itapotokea tatizo la upungufu wa damu, tutasolve watu wengine na tutakuwa umekomboa kwa namna moja au nyingine uhai wa mtu.
Nisikize Father Paroko. Mimi nina familia yangu, nina ukoo wangu kikeni na kiumeni. Nikipata tatizo watanichangia wao damu. Maisha yanaenda, lakini mimi siwezi nikaepeleka kabisa mkono wangu nichangie damu, alafu niwafaidishe watu. Kitu hicho kwangu hakiwezekana.
Bwana Paroko. Mimi nilifikiri labda umekuja na dira maana kabisa. Kumbe umekuja kuongea pumbavu mtupu. Hapo bwana Paroko bado hujanishawishi. Au ndugu yangu kakushawishi?
Kinachokusumbua ni uchawa. Uchawa au serikali za mitaa, wewe ni chawa. Umenisoma? Mimi siwezi nikatoa miguu yangu nikachangia damu. Itanisaidia kitu gani mimi? Faida gani mimi nitaipata? Hakuna chochote. Zaidi tu ya kupigwa na jua, kutoa damu, kujiumiza tu. Mimi siwezi binafsi. Father Paroko. Sijui tumeelewana?
Sawa, mamani.
Mpe mandazi.
Mamani. Letee chai bwana, naona vijana wamegoma. Tatu.
Sawa.
Sawa na chai.
Hicho ndicho nilichokiacha.
Njaa tu zimemkamata.
Kibaraka.
Mwalira e, mwalira e, mwalira tate. Mwalira e, mwalira o, mwalira tate.
Asanteni sana mama zangu. Sisi tumekuja hapa kuhamasisha katika swala zima la uchangiaji wa damu litakaofanyika hapo katika mtaa wetu wa Vingunguti Kombo. Kwa hiyo kama wewe hapa mama yangu ukaja ukaongozana na ndugu yako hapa ukaja kuchangia damu hapo Vingunguti Kombo kwa ajili ya kutetea taifa letu na vizazi vyetu vya baadaye.
Sawa, tunashukuru, tuko pamoja.
Pole sana ndugu yetu. Nadhani daktari alikuwa makini sana kuokoa uhai wako, maana hali yako haikuwa nzuri kabisa.
Kwanza mimi nashukuru kwa kuja kuniona na nimefurahi sana. Na pili nimejifunza kitu kupitia hiki.
Mpaka sasa hivi ndugu yangu upo mzima. Bila hivyo tungekuwa tunaongea mambo mengine hapa. Nakumbuka ile siku ile bwana Paroko alikuja kutueleza pale, lakini ubishi wetu leo tungekuwa tunaongea mambo mengine sana. Tushukuru Mungu.
Mimi nashukuru Mungu kwa kuwa umejifunza kitu, na sio kila shari Mungu analeta inakuja kwa shari, hamna, ila shari nyingine zinakuja ili mradi tujifunze kitu. Na mimi utakuwa balozi mzuri sana kuchangia damu, na naamini utakuwa unaenda kuchangia damu kwa kila muda wako utaopangiwa.
Yaani kuna kitu nimejifunza. Kama kitu kidogo hivi kwangu mimi kimegharimu msaada mkubwa kiasi kile. Kuna wananchi wangapi wanahitaji damu? Ni kweli mwanzo nilikuwa na ubishi kwa sababu nilikosa elimu. Nikafikia labda kuitoa damu wenzetu Hela wanaenda kuuza, wanafanya hivi. Nikajua hili tatizo damu ni kwa watu wenye pesa tu huko wanaweza wakajitolea, lakini ilikuwa tunadanganyika. Nimejifunza na nimeona watu namna gani damu zinavyohitajika. Kuna uhaba, inahitajika sisi tuchangie.
Basi tukuache kwa sababu tunajua tena tunatoka kwenye mihangaiko yetu saa nyingine tufike mtaani. Nafikiri kesho tutasomana.
Basi sawa, nashukuru sana.
Usiwaze wala nini.